Mtazamaji wa Huwa TV, mimi ni Crispin Kakwaya. Karibu katika News Drop. Tunaanzia nchini Tanzania na hususan ni kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona, ambako waziri wa afya nchini humo Ummy Mwalimu amesema Machi 30 idadi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19 nchini Tanzania imefikia watu 19 baada ya kuwepo kwa wagonjwa wapya watano. Kati ya wagonjwa hao watatu wanatoka Dar es Salaam, wawili wanatokea Zanzibar. Wagonjwa hao watatu wa Dar es Salaam ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 aliyekutana na raia wa kigeni. Mwingine ni Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 21 aliyekuwa miongoni mwa waliokuwa wakifuatiliwa, pamoja na Mtanzania mwenye umri wa miaka 49 aliyekuwa miongoni pia mwa waliokuwa wakifuatiliwa. Aidha, waziri amesema kazi ya kuwafuatilia wote wanaokutana na wagonjwa hao inaendelea, huku akiwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari. Huko nchini Kenya, Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametangaza kuwa idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 imefikia 50. Amesema juhudi za kuwafuatilia watu waliokutana na waathirika bado zinaendelea. Mpaka sasa watu 2050 wamewekwa karantini kwa lazima na serikali ya Kenya. Kati ya hao 172 walifanyiwa vipimo ndani ya saa 24 na kupatikana mgonjwa mmoja. Unaweza ukatuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Mwanamfalme wa Uingereza Charles yuko huru kutangamana na watu wengine baada ya kumaliza siku 7 za kujitenga tangu alipobainika kwamba ameambukizwa virusi vya korona. Prince Charles mwenye umri wa miaka 71 alijitenga nchini Scotland na aligundulika kuambukizwa ugonjwa huo baada ya kuonyesha dalili za wastani. Afisa mmoja katika jumba za kifalme alisema mwanamfalme alikuwa katika hali nzuri kiafya na alikuwa akifuata masharti ya serikali. Na sasa ni huko nchini Italia ambako jumla ya madaktari 61 wamefariki dunia baada ya kupata maambukizi ya virusi vya korona. Kwa mujibu wa chama cha madaktari nchini humo, madaktari 61 wamefariki dunia huku wafanyakazi wengine 8358 wa sekta ya afya wakiwa na maambukizi ya virusi hivyo. Ikumbukwe nchi hiyo ya Italia imerekodi jumla ya maambukizi 97,689 ikiwa ni nchi ya pili yenye idadi kubwa ya maambukizi ikiongozwa na Marekani yenye maambukizi 144,410. Aidha, nchi hiyo ya Italia imerekodi jumla ya vifo 10,779 vikiwa vinachukua theluthi moja ya jumla ya vifo vyote duniani, ambako mpaka sasa watu 35,339 wameripotiwa kupoteza maisha. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya.